Rais wa Zanzibar Dkt. Hussein Mwinyi amewahakikishia wananchi wa kisiwa cha Tumbatu kujengwa kwa gati la kisasa ili kurahisisha usafiri wa kuvuka eneo moja kwenda jingine, na kubainisha kuwa litajengwa hospitali kisiwani humo itakayokuwa na huduma zote, kama anavyoeleza Mtumwa Saidi kutoka huko Zanzibar.
Kisiwa cha Tumbatu ni kisiwa ambacho kiko ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa mara ya kwanza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anafika kisiwani hapa tangu aingie madarakani na kuahidi neema nyingi ikiwemo ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami pamoja na kujenga gati za kisasa zitakazowasaidia wananchi kuondokana na changamoto wakati wa kuvuka.
Na mimi nimeona hali ilivyo huku na ugumu wa usafiri. Kwa hivyo nimezungumza na mkuu wa mkoa, nimesema sasa vile vile wakati umefika wa kujenga gati nzuri ya kuhakikisha kwamba vyombo vya usafiri vinavyokuja huku ni vyombo vya uhakika zaidi.
Mbali na haya, wananchi wa hapa wameshukuru serikali kwa kuwaletea maendeleo ikiwemo ujenzi wa tangi la maji ambapo Rais Mwinyi aliweka jiwe la msingi na ujenzi wake umeanza ili kuona kwamba kisiwa hicho kinaondokana na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Ninazo taarifa kwamba maji ya Tumbatu huku yanatokea upande wa pili, lakini yanasukumwa moja kwa moja, hakuna sehemu ya hifadhi. Kwa hivyo pampu zikiharibika huku hakuna maji, na ndio maana tumefanya makusudi ya kujenga tangi jipya la lita milioni 1 kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba wakati wote kunakuwa kuna maji yanayohifadhiwa ili ikitokea hitilafu ya pampu basi huku maji yasikosekane kwa kipindi kirefu.
Watumbatu tumenufaika kwa sababu kwanza hatujapata hapo kumwona rais akaja na miradi kama hii Tumbatu. Halafu bahati nzuri ni rais ambaye anafuatilia mwenyewe hiyo miradi. Kwa hiyo naamini itafanywa kwa uweledi.
Akizungumzia sekta ya uchumi wa bluu, amesema dhamira ya serikali ni kuona kwamba sekta hiyo inazidi kuimarika kwa kuwezesha kwa vitendo wavuvi na wajasiriamali wa kilimo cha mwani.
Sio wakulima wa mwani tulikuwa tushaumia ni tosi za kichwa kwa kuchukua mwani tukakweza juu, lakini sasa alhamdulillah tunashukuru sana kwa sababu tutachukua kwa faida.
Na mpango wa kugawa boti 1077 Zanzibar nzima. Wanufaika hawapungui 3,000. Lakini wanufaika hao watakwenda kuzalisha ajira zaidi ya hizo 3,000.
Katika kuhakikisha serikali inafikia sera ya uchumi wa bluu, imedhamiria kuwagawia vifaa vya kisasa wakulima wa zao la mwani na wavuvi ili waweze kuondokana na changamoto mbalimbali kuhusiana na vifaa. Kutoka kisiwa cha Tumbatu, mkoa wa Kaskazini Unguja, Mtumwa Saidi, Azam News.